Mimi naitwa Engineer Juma Msonge, msimamizi mkazi wa barabara ya Mpemba Isongole. Mheshimiwa mwandishi wa habari, kama ulivyoona uthibitisho wa malipo, mkandarasi amelipa jana shilingi milioni 86 ambayo ni jumla ya mapunjo ya wafanyakazi kwa zile siku walizokuwa wanadai za nyuma. Fedha hizo zimeshawasilishwa benki ya NMB tawi la Ileje, na kilichokuwa kinaendelea tangu jana mpaka asubuhi ya leo ni kuprocess kuingiza kwenye kila account. Tumefanya mawasiliano na meneja wa benki, ametuhakikishia ndani ya muda mfupi ujao, dakika 15 mpaka nusu saa, hela zitakuwa zimeshaingia kwenye akaunti za wafanyakazi wote. Hii kazi kuwa inasimama simama namna hii inaathiri utendaji wa kazi. Huu ni mradi mkubwa, wananchi wa Ileje wameisubiri barabara hii kwa muda mrefu. Barabara hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nilikuwa na matarajio yetu kwamba tuimalize ndani ya muda ili wananchi waweze kufaidika. Kuna uchumi mkubwa eneo hili, usafirishaji wa mazao na watu, kuna wagonjwa wanapata tabu kuelekea hospitali Mbeya na maeneo mengine. Kwa hiyo barabara hii itakapokamilika ni muhimu sana kwa wananchi. Kwa hiyo tunavyoendelea kuichelewesha kwa sababu hizi ndogo ndogo, athari yake ni kubwa kwa uchumi mzima wa mkoa wa Songwe na kwa wananchi wa eneo hili.
Naitwa Joakim Jacobo Kiosha, ni mfanyakazi wa kampuni hii ya CGC, vile vile ni katibu wa wafanyakazi wa kampuni hii. Napenda kuishukuru serikali kwa msukumo aliouonyesha kuwahasa waajiri wetu au mwajiri wetu ili kusudi kufikisha lengo la kulipa mapunjo ya wafanyakazi. Mpaka sasa kila mtu ameshapata haki iliyokuwa ya kwake, wote tutakuwa kazini.
Naitwa Titus Peter Manoti, ni mfanyakazi wa kampuni hii hapa ya Wachina. Tunashukuru sana kwa kuwa hela imeshatufikia. Mpaka sasa hizi tunaendelea na kazi. Tunaitoa hofu serikali kwamba hakuna mgomo tena.